Bwana, wiki hili limekuwa ni wiki kubwa sana ambalo tumemzungumzia sana Jamila Dotto pamoja na Japhet. Bwana, Jamila Dotto pamoja na Japhet ingawa wameweza kupata mtoto mmoja, lakini sio mwendelezo au sio mwendelezo ule wa ndoa yao kuoana kati ya Japhet pamoja na Jamila Dotto. Kwa wale ambao hawafahamu ni kwamba Japhet ni mwalimu katika kwaya ya Zabron Singers, lakini Jamila Dotto alikuwa ni mwanakwaya wa Zabron Singer, yani katika wale waimbaji naye alikuwa ni mwimbaji, lakini ikatokea mahaba fulani hivi wakaweza kudate na mtu mzima huyu mwalimu wa kwaya ambaye anaitwa Japhet Zabron ambaye anafahamika kwa jina hilo, lakini Jamila Dotto alikuwa ni mwimbaji. Kwa hiyo mwisho wa siku akapata mtoto mmoja ambaye anafahamika kwa jina la Carion. Kwa hiyo Carion bana ni mtoto wa kwanza wa mtu mzima Japhet Zabron pamoja na Jamila Dotto. Lakini mwisho wa siku Japhet Zabron akaamua kuoa mwanamke mwingine, walakini wapo kwenye mahusiano na wana mtoto mmoja kwenye hiyo kwaya. Japhet akaamua kuoa mwanamke mwingine mbali na hiyo kwaya na kuweza kufunga naye ndoa. Kwa hiyo ikamlazimu Jamila Dotto kuweza kutoka katika kwaya ya Zabron Singers na kuanza kujiimbia peke yake. Kwa hiyo hiyo imekuwa story kubwa sana katika mtandao wa kijamii kusema kwamba mwalimu kama anazingua, kwa nini asimuoe mwanamke huyo huyo, anakuja kuoa mwanamke mwingine, mimi ningesingeweza. Kumekuwa na comment nyingi sana za mashabiki mbalimbali wa mitandao ya kijamii, lakini pia mashabiki mbalimbali wa Zabron Singers wanamjia juu huyu mwamba ambaye anafahamika kwa jina la Japhet Zabron. Bana, kabla sijaendelea, kitu ambacho kimehappen ni kwamba Japhet Zabron kutokana na maneno mengi sana ambayo wa mashabiki mbalimbali wanamfuata katika akaunti yake ambayo inafahamika kwa jina la Japhet Zabron Official, ina blue tick pale utaikuta, ameweza kuposti picha ya mtoto wake ambaye anafahamika kwa jina la Kalion Zablon au Kalion Japhet Zabron, kwa sababu Zablon ni kama jina la ukoo hivi. Kwa hiyo limekuwa kubwa sana na hiyo post imekuwa kubwa sana, imetrend kwa mitandao ya kijamii kutokana na ule utofauti ambao Jamila Dotto aliondoka katika kwaya ya Zabron Singer, afu mwisho wa siku kama akuheshimiwa hivi, kama Japhet alionyesha dharau, lakini baada ya kufika siku ya kuzaliwa au kumbukizi ya kuzaliwa kwa huyu mtoto ambaye anafahamika kwa jina la Kalion, akaamua kumposti kama baba mtu sasa, akaamua kumposti mtoto wake, lakini akamsindikiza na nyimbo ambayo ameimba huyu mwamba ambaye anafahamika kwa jina la Japhet Zabron, wimbo ambao unafahamika kwa jina la Kusudi la Mungu. Kwa hiyo watu kwenye DM, ni story kubwa kutokana na watu kwenye DM walivyoenda kucomment hii story kusema kwamba we mwamba unazingua, tulikuwa tunakuamini, lakini mwisho wa siku umekuja ukafanya kitu cha kijinga kama hiki. Watu wengine wanamjia juu Japhet Zabron, kwa nini umeamua kufanya hivi? Mbona umemwacha mwanamke mzuri, umeenda kuoa mwanamke ambaye sio kawaida sana. Kwa hiyo ni watu mashabiki mbalimbali wamekwazika na hiki kitendo ambacho kimetokea kutokana na huyu mwamba kuoa mwanamke mwingine, walakini mwanamke ambaye amemzalisha na anaimba naye kwaya moja hajamuoa. Swali ni kwamba je, yani mashabiki wanavyomlalamikia Japhet Zabron kuhusiana na kuoa mwanamke mwingine na kumwacha mwanamke ambaye amezaa naye, alifanya makosa? Au swali ni kwamba kumposti mtoto ambaye ulishazaa na mwanamke mwingine au ulishazaa na mume mwingine huko nje, kumposti au kumuishi mtoto huyo ambaye mlizaa naye au ulimpata ni kosa kisheria au kosa kwa wale mashabiki, kutokana na lawama nyingi kumwelemea mwamba ambaye anafanyika kwa jina la Japhet Zabron? Je, ni kosa kumuishi mtoto wake katika sikukuu yake ya kuzaliwa ingawa mama mtu hajaolewa au sio kosa? Dondosha comment yako katika comment section. We call me back. OTKI, OTK Classic TZ.
Subscribe for Basic Super TV, like for Basic Super, share and comment.